Wapendwa Kinyoro, mjambo? Watu wangu hamjambo? Mlikuwa mmenimiss? Pia mimi nilikuwa nimewamiss sana, na mimi nimepeana mbegu nikasema nitamalizia Kinyoro kama kitinda mimba. Hiyo ni dhihirisho kamili kwamba ninawapenda sana, na kama ningepeana mbegu ikwishe bila kufika Kinyoro, mimi roho yangu ingekuwa mbaya sana, nikasirika, maana nyinyi ni watu wangu kabisa. Sasa watu wetu, hii Trans Nzoia yetu iko na tabu mingi, iko na umaskini wa hali ya juu. Watu wetu wanaishi maisha ambayo ni magumu kweli kweli. Mimi najua hata hapa watu wanajikaza tu, hata wamama wameundaunda nywele, lakini ni kujikaza tu. Mambo sio mazuri, si ndio? Hata kule kwa manyumba zetu najua kuna shida mingi sana. Hata watoto hawana chakula, wazee hawana chakula, mama hawana chakula. Mimi nasema ukweli ama uongo? Na mimi nikasema sio aibu mimi nikipatia watu wangu mbegu ili waende wapande mahindi. Tunapeana hii sio kutafuta umaarufu wa siasa. Tunapeana mbegu ili watu wetu wavune, tufukuze njaa kutoka nyumbani. Maana hakuna umaskini mbaya sana kama umaskini wa njaa. Ama vipi wa mama? Unakuja nyumbani watoto wameongojea na huna chakula, hata huna korokoro. Sasa hii yangu hii ukipanda vizuri, uilee vizuri, tutakuwa tumefukuza njaa nyumbani. Tuko pamoja watu yangu? Na mimi nikiwapatia mbegu, msiende mkauza hii mbegu, ama usiende ukakunywa nayo pombe. Wale ambao mnatupatupa hii mbolea na kuuza, watu yangu, acha niwaambie, nyinyi hamjui, kuanzia weekend tumekuwa na MD wa Kenya Seed kwa ofisi kusukumana na kusukumana ili tupate mbegu ya kutosha kuja hapa. Maana kaunti zingine pia zinataka mbegu, lakini akasema Trans Nzoia, maana ndio headquarter yao, akasema tutaanza na Trans Nzoia kwanza. Sasa mimi sijalala, hata sauti imekwisha. Mimi naleta mbegu ende uuze kweli? Hata Mwenyezi Mungu atafurahia kweli? Maana mimi sibagui, sitaangalia kitambulisho, sitaangalia nini, sitaangalia kama uko na shamba ama una shamba. Kama una shamba na umepata mbegu, supatie mwenye ako na shamba na amelemewa apande, akivuna atakupatia kidogo. Ama namna gani watu wetu? Hiyo ndio sisi tunataka. Na wakati mimi nakutana na watu yangu, maana sio rahisi pia mimi nikuje huku na nipate watu wengi namna hii, kuna masuala mengine pia lazima tuongee, si ndio? Hatuwezi kusahau. Mwenyezi Mungu ametupatia nafasi sisi kama Wakenya, hatujawahi kupigana ile vita vibaya wakati wa siasa. Kila baada ya miaka 5 tunachagua viongozi, tunachagua rais, ma MP, nini tunachagua, tumekuwa sawa sawa. Kuna wengine wamekuwa wanapigana vita, wanamwaga damu, hata unapata wananchi wao wamehamia nchi zingine. Kenya tumekuwa sawa sawa kidogo, si ndio watu wetu? Lakini pia Mwenyezi Mungu amepatia wananchi nafasi ya kuchagua viongozi ambao wanataka. Kila baada ya miaka 5 mnachagua viongozi. Kila baada ya miaka 5 tunachagua viongozi. Mimi nataka ikifika 2027 watu yangu ya Kinyoro, muangalie muone ili matatizo ambayo mko nayo iko na uhusiano kabisa na siasa. Muangalie viongozi gani mnachagua ama namna gani. Maana sisi tunataka tubadilike kidogo, kwamba ile siasa ambayo tunakuwa tukifanya ya ukabila, ya masengenyo, ya vita, tuachane nayo. Tuangalie tabu yetu hii ni nani anaweza kusuluhisha, ama namna gani watu wetu? Tuondoe mambo ya ukabila kwa mambo ya siasa kabisa kabisa kabisa. Maana siasa ndiye itafanya ujue mjukuu wako ataishi namna gani. Yule mtoto wako ambaye amesoma akafika university, ako na degree, atapata kazi ama atapata kazi. Ukivuna mahindi yako utapata mahali pa kuuza ama utapata mahali pa kuuza. Hii mambo yote ni siasa. Ukienda hospitali utapata dawa ama utapata. Tuondoe masengenyo kabisa kwa siasa. Na mimi nataka viongozi tupendane, tuache mambo ya chuki. Mimi nimekuwa naambia watu wangu kila mahali naenda ni kwamba sisi kama serikali ya kaunti tuliamua kwa kauli moja kwamba kila mwaka tunapeleka pesa kwa ward, mahali kuna MCA tunapeleka pesa. Kwa miaka 3 tumepeleka milioni 84. Tumeelewana hapo? Kila ward, hata hapa Kinyoro milioni 84 imefika hapo. Kuna wengine nikiongea hivi Wanaenda wanaambia wananchi kwamba Natembeya anadanganya, Natembeya anafanya namna gani, mpaka naona MCA mmoja anasema kwamba atakijenga ECD anatumia mshahara yake. Kuna viongozi ambao kwa sababu ya ukabila wakienda kwa jamii yao wanasema Natembeya ni mkabila, hajatupatia pesa. Haki ya Mungu mbele ya Mwenyezi Mungu, ile pesa peana kwa ward ni the same, au watu bagui. Ile inaenda kwa ward ya Msabaot na Mbukusu yote inafanana, hakuna hata kuokota ama kupiga hapo. Wale ambao mimi najua wananchi wa kawaida hata wana shida na mimi, hata wananchi wa Sabaot wanakuja kwa ofisi kila siku. Kuna mmoja ambaye mimi nimefukuza kweli? Ama nimeweka pale, unaangalia kitambulisho, akiona Chebet wanafukuza, akiona Wangila anaingia. Hatufanyi hivyo. Lakini hapa juu level ya viongozi kuna wale ambao kila siku Natembeya, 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 wanaingiza ukabila na chuki ndani ya watu. Na mimi Trans Nzoia hiyo maneno hatutakubali ama namna gani? Ya hata wakati kuunda serikali, national government walikuwa wanaongea mambo ya shares. Kama hukupigia president huwezi pata kiti cha waziri. Mimi nilipeana viti cha waziri katika baraza langu la mawaziri, mawaziri 10, wanne ni Wakalenjin. Na hawakunipigia kura. Kwa sababu gani? Ukabila ipeleke mtu mahali popote. Mimi kama ningekuwa mtu mshenzi, ningeweka tu maana walio wanipigia kura na Wakikuyu na Wakisii, ningeweka hao niwache Wakalenjin nje. Mbona sikufanya hivyo kama mimi ni mkabila? Mbona sikufanya hivyo? Nyinyi watu yangu especially jamii wa support hapa, mtu akikwambia Natembeya uko na ukabila, uliza yeye unatembea alikunyima nini? Uliza yeye. Maana ukabila yangu ni upi? Huu ukabila mnasemanga ukabila, ukabila ni ukabila gani mimi niko nayo hiyo? Ya, tunataka tupige siasa ambayo ni ya maana, ambayo inasaidia watu ama namna gani? Hiyo ndio sisi tunataka watu wetu. Na tupendane, tuache mambo mengine mingi hii. Wakati mambo imefika kwako nyumbani, ni jirani yako anakusaidia, sio mwanasiasa. Ama namna gani? Ukikuwa mgonjwa ukienda hospitali, na wanataka damu, huwa wanauliza jamii yako kweli? Wanapima damu yako, wanaenda wanaangalia mtu yote ambaye anafanana damu yako, wanachukua na hata kama ni mwenda wazimu, wanachukua damu wanakuwekea. Mbona usemi mimi nataka tu ya kabila yangu? Mbona usemi hiyo? Hii kasumba ya ukabila ni vitu ya ujinga, tuachane nayo kabisa watu yangu. Hakuna mahali inatupeleka, hakuna mahali inatupeleka. Watu wawache propaganda na porojo. Mheshimiwa Kipekee kilima barabara hapa, ajue kwamba hiyo pesa anatumia imetoka kwa Natembeya. Akijenga ECD imetoka kwa Natembeya, si ndio? Tukipeana basari, hata hii mambo ya mbegu hii, hata hii mambo ya mbegu, hata hii mambo ya mbegu hii ni kwa sababu tumefanya kazi pamoja na ma MCA, tumeweka pesa tunanunua mbegu, si ndio? Na yote ni mali ya umma, ni pesa ya umma, sio pesa ya mtu mmoja kwa mfuko. Tumeelewana watu yetu? Tuko pamoja. Jambo la pili ni kwamba tuko na matatizo katika idara ya afya. Hata rais mwenyewe amejua, amepandia mawaziri wamefika watatu. Mambo ya SHA inafanya kazi ama haifanyi kazi? SHA mama, mko na Linda Mama. Linda Mama ilitolewa, si ndio? SHA haifanyi kazi, watu wanatibiwa. Tukisema pesa ikuje tulipe madeni, madeni, pesa haipatikani. Imefika mahali tutafunga mahospitali zetu. Zile mahospitali za missionary, ile ya Catholic, ile makanisa mengine wamefunga. Private hospitals wameanza kufunga, imebaki ya serikali kwa sababu SHA imekataa kufanya kazi. Tunaambia rais, kitu kama haifanyi kazi usikuaminie, ama namna gani? Maana watu wanaumia, lazima tuseme ukweli. CBC haifanyi kazi. CBC haifanyi kazi, watoto wetu wameenda kwa junior secondary miaka miwili, wamekaa kule, hakuna masomo imefanyika, haki ya Mungu hakuna. Hakuna. Watoto wetu hawajasoma junior secondary, hakujakuwa na masomo, maana subject ni mingi, walimu ni wachache. Laboratory kwa hakuna malaboratory. Saa hizi hadi mwaka ujao grade 10 wanaambia watoto wetu joko ni miaka 13, 14, atachagua kama anataka kuwa scientist, kama anataka kwenda kufanya geography, ama kama anataka kwenda kupiga gitaa. Watoto wetu wote wanaenda kupiga gitaa. Hata wanasema kwamba hesabu ni optional. Kweli kweli, watu wangu, mtakubali maneno kweli? Mtakubali maneno kweli? Sasa mwalimu, mtoto haelewi CBC, mwalimu haelewi CBC, mzazi haelewi CBC, Natembeya haelewi CBC. Hii maneno mtakubali kweli? Hii maneno mtakubali kweli? Na mimi nataka kukumbusha wale wakubwa ambao wako Nairobi, akiwemo Raila Odinga, ya kwamba Kenya ni nchi ya vyama vingi, wakati wa siasa, kabla ya siasa na baada ya siasa. Si hata tukipiga kura tunarudi tena pamoja na mwananchi anabaki peke yake. Lazima tukuwe na watu ambao wanakaa nje wanaambia serikali hapo ni makosa, hapo ni sawa sawa, hapa ni makosa, hapo ni sawa sawa, si ndio?
Hao wote wameingia kwa serikali. Mimi nimesema watu ya Kinyoro, mtakubali mimi niongee kwa niaba yenu? Kama kuna matatizo mtakubali Natembeya aongee? Na wakikuja kunifinya mtakuwa na mimi. Mimi nimesema hata kama wakubwa, maana pia mimi ni mkubwa, kama sio mtu mdogo. Si mnajua? Kama anapata mshahara pesa mingi, wanauliza huyu jamaa mbona anapiga kelele? Napiga kelele maana siwezi kufurahia kama mtu yangu anapata matatizo. Ama namna gani? Ni yeye hata hii mshahara ipunguzwe, watu wengine wapewe kazi. Ama namna gani? Maana hii dunia hii hakuna mtu ambaye alizaliwa eti aumie miaka yote wengine wanaenjoy. Tuko pamoja watu wetu. Sasa unajua rais wetu ni mtu ambaye anajua kupanga siasa. Sasa yeye na Raila walikuwa wanatukanana vibaya sana. Si mnajua? Rais alikuwa anaita Raila ati mtu wa kitendawili na mchana mchawi na mganga, si ndio? Alafu Raila alikuwa anaita Ruto nini? Ati nani? Sasa ni ya juzi. Alikuwa anamuita mwizi, si ndio? Kabisa alikuwa anamuita hivyo. Sio mimi nilikuwa namuita, huyu alikuwa anaita huyu mganga, huyu anaita huyu mwizi. Na rais akasema hata nini ifanyike, mambo ya mnusu mkate hatawahi kubali. Sasa saa hizi Raila ako wapi? Sasa Raila ambaye ni mganga ameshikana na Ruto ambaye wanasema ni mwizi, ndio wanaongoza. Sasa kweli mambo bwana, tunakaa namna gani bwana? Tunakaa sawa sawa kweli? Hii maneno ni mzuri kweli? Sasa unajua, wacha niwaambie kitu hamjua. Watu wetu, wacha niambie kitu ambaye hamjui. Wabunge wote, wabunge wote, wabunge wote, wote, wote wameingia kwa serikali. Wote wameingia kwa serikali. President akiongea kitu wanapiga tu saluti, hata kama ni mbaya. Hata wakati finance bill ilikuwa mbaya, hakuna mwenye aliambia president ni mbaya. Walingojea president mwenyewe akasema, baada ya kusukuma na Gen Z akasema ni mbaya, tena wote wakasema tulikuwa tunajua ni mbaya. Mbona hapo wamemwambia? Mbona hapo wamemwambia kama ni watu wazuri, mbona hapo wamemwambia? Sasa watu yangu, hao watu wote wameingia kwa serikali. Saa hizi President Ruto anaweza kufanya kile kitu ambaye anataka, maana ako na tuta. Ndiye alifukuza Riggy G, maana ako na ujumbe wa kutosha. Sasa serikali kwa kawaida, hata hii yangu hii ni ya kufinya mwananchi. Serikali isipoangaliwa inafinya mwananchi, utalia na hakuna mtu ataongea. Lazima tukue na watu ya kuongea ndio serikali ijue kwamba kuna watu wanaumia huko nje. Mimi nitaongea hiyo maneno. Tumeelewana watu yangu? Mimi nitaambia Rais Ruto ukweli, na sitaki Wakalenjin mkasirike, maana sina rais mwingine wa kuambia maneno ya SHA. Sina rais mwingine wa kuambia mambo ya CBC. Sina rais mwingine wa kuambia kwamba watoto wamesoma na hawana kazi. Mimi sina. Ni yeye mimi nitaambia, maana alichaguliwa na ambiwe ukweli. Ama namna gani? Kweli ukweli. Sasa mimi nikiongea hivi uona kula wembe ya nini? Eh? Lazima tuseme ukweli, si ndio? Juzi wakati tulikuwa kule kwa Chebukati, mimi niliambia president kwamba mambo ya kufungua mipaka wageni wakuje Kenya hii wachukue vitambulisho, wachana nayo. Wamekataa, wageni bado wameingia, mimi nimewachana nayo, wacha tungoje baada ya miaka 5 muone nini itafanyika hata hapa kwetu. Mambo itakuwa mbaya. Lakini alikubali kwamba Wakenya wapewe vitambulisho bila malipo, si ndio? Mimi nataka watu wetu muende mchukue vitambulisho kwa fujo. Tumeelewana? Maana tusipofanya hivyo wageni watatoka nje watakuja kutawala sisi. Hata pale Uganda Wasebei na Wabukusu watakuja, si ndio? Wakuria Tanzania watakuja na Wamasai watakuja. Kule Waborana, Waburuji, Wagabra kule Northeastern watakuja. Wasomali watakuja. Pande hii Waturkana kutoka Ethiopia watakuja. Watakuwa wengi, watakuwa wanachagua na rais wa Kenya. Msipochukua vitambulisho na mchunge taifa lenu la Kenya, haki ya Mungu tutakuwa na taifa. Tuko pamoja watu wetu. Itafika mahali hata kumchagua tu MCA kama wiki pekee hamtaweza. Hamtaweza. Mgeni atasimama hapa, atapigwa kura itashinda yenu. Hata pasta yenu hatakuwa nyinyi. Pasta ya kanisa hatakuwa wenu. Hii maneno naongea ingiza kwa roho, maana mtakuja kuyaona siku nyingine. Mimi sitangai, nasema ukweli. Lazima niseme ukweli, si ndio? Maana ukweli unaponyesha, ukweli unaponya. Ha? So Watu yangu, mimi nimesema hiyo mambo yangu, nitaendelea kusema ukweli, maana president pia ni binadamu, si ndio? President ni binadamu na binadamu anafanya makosa. Gavana ni binadamu na gavana anaweza kufanya makosa. Mimi nikifanya makosa najua kipekee naambia gavana hapo ameenda kando. Amekuwa adui yangu. Sasa amenikosoa tu. Mbona watu wengine hawataki tuongee, tukiongea wanarukaruka wala kupiga kelele. President ni mmoja, mimi nikiaddress president, wacha president anijibu, sitaki watu wengine wanijibu. Maana pia hawana habari, wanatapatapa huku tu. Ama namna gani? Tuko pamoja watu, tuko pamoja. Na hii Kenya itakuwa nchi nzuri. Kenya itakuwa nchi nzuri. Maana watu wa Kenya ni watu wazuri, ni watu wangwana. Bora tuelewe kumanage siasa, mambo itakuwa sawa. Sasa mimi kabla nipeane mbegu, iko mambo mabaya huwa tunafukuza. Huwa tunasema tawe, si ndio? Kama kitu ni mbaya unasema tawe. Na tukisema tawe na wewe umekuja mkono namna hii, hiyo mambo yote inaingia kwa koti yako, unaenda nayo nyumbani. Nyinyi mnakumbuka wakati Yesu alifukuza mapepo, ikatoka kwa mtu ikakimbia kwa nguruwe, kaenda wapi? Sasa sisi tukifukuza vitu mbaya na umeniangalia, utaenda nayo nyumbani. Maana yangu haihusu individual, inahusu mambo ambayo ni mabaya yanafanyika sasa hivi tunakataa, na kwamba tunataka uongozi ambaye haitaki mambo mabaya, si ndio? Na hii maneno nikisema tawe, ongea na lugha yako. Kikale tawe ni nini? Atita, si ndio? Amoche, ongea na lugha yako. Kama ni Kizungu sema no, kama ni Kiswahili sema la, kama ni nini. Tunaelewana? Twende. Funga, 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 funga. Funga. Haya, mambo ya njaa. Njaa. Ukabila. Ukabila. Mapendeleo. Mapendeleo. Mafuriko. Kiangazi. Magonjwa. Njaa. Vifo. Vifo. Ford Kenya. Ford Kenya. Haya, wacha tufanye hivyo watu yangu. Mimi nilisema Kinyoro ni kitinda mimba yangu, si ndio? Nimeleta mbegu ya kutosha, kila mtu mwenye hapa atapata mbegu. Tumeelewana? Wale vijana wa Matisa ambao mmekuja na pikipiki, msukume watu. Mtapata mbegu yenu tu, msukume watu. Tumeelewana? Hakuna kusukuma wamama hapa, watu wa Kinyoro wako na order. Na nyinyi watu wa Kinyoro mkiona mtu anasumbua hapa, mko na ruhusa kubeba yeye. Ama namna gani? Maana hatukuja hapa kufanya mchezo ama namna gani? Sasa sisi wanaume hatupangi laini moja na wamama. Wanaume mpo? Wanaume mpo? Unaonaje ukisimama nyuma ya mama, mama hapo mbele yako amekuwekea matiti kwa mgongo?
Jana sijui ataleta mama wa kwanza. Si mama wa kwanza Trans Nzoia ni mimi. Sasa alileta nani wa kwanza? Kipekee bwana wewe.
Wamama mpange laini hapa, laini 12 hapa. Ukiangalia huko. Mama laini ikiangalia pande hiyo. Laini 12 iangalie huko. Wanaume twende kwa dipu, twende kwa dipu, twende kwa dipu. Wamama tuangalie huko, maana barabara iko. Laini 10 tuangalie huko. Wanaume hapo mbele, songa, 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 songa. Songeni, songeni. Kama mko tu hapa mpange laini 10 huko ukiangalia pande hii. Wanaume songa, songa, songa kwa dipu. Twende kwa dipu, twende kwa dipu, twende kwa dipu. Wanaume kwa dipu. Pange laini ikiangalia huku. Kwa dipu. Rudi nyuma, rudi nyuma, rudi nyuma. Enyi mama wapi laini hapa? Wamama panga laini hapa mkiangalia pande hiyo kwa geti. Panga laini hapa angalia pande hiyo. Panga laini mingi, sio laini moja, panga laini hata sita, panga panga. Wanaume hapa ndio tu, hapa ndio kwa dipu. Rudi nyuma huko.
Wanaume twende upande huu nyuma ya deep tafadhali. Wanaume sawa kabisa. Nyuma ya deep huku wanaume nyuma ya deep. Wamama tunapanga laini kiangalia huku. Wanaume nataka mniangalie hapa. Nyuma ya deep mkiniangalia. Wanaume mniangalie hapa nyuma ya deep. Wale wanaume waende huku wote. Mniangalie, mniangalie hapa wanaume. Wanaume angalia mimi nyuma ya deep, angalia mimi. Wamama watoto, mama teremka. Mama teremka chini.
Tere.
Nyuma ya deep, wanaume nyuma ya deep.
Nyuma ya deep, nyuma ya deep, I say.
Nyuma ya deep.
Hapo hapo.
Ai, wanaume shikia hapo, shikia hapo. Shikia hapo, so mama enda. Mama wewe sio mwanaume. Nenda kwa wamama.